Mara baada ya taharuki nzito kutokea jijini Mbeya ikihusisha wananchi wa mtaa wa Lumbila, kata ya Lwambi, mkoani Mbeya, walioituhumu serikali kupitia mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira kuchanganya bomba la maji machafu na maji masafi, na wananchi wakanywa maji hayo yaliyokuwa yakitoka kwenye mabomba na kuhatarisha afya zao. Hatimaye mkuu wa wilaya ya Mbeya, Mheshimiwa Beno Malisa, amefika mtaani hapo kwa wito wa wananchi ili kuwasikiliza. Awali, wakitoa malalamiko kwa mkuu wa wilaya, wananchi wa mtaa wa Ilumbila, mbali na kuomba kufanyiwa vipimo juu ya afya zao, hasa kwa wale waliogumia maji hayo, lakini pia wameiomba mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira Mbeya kuwafutia bili za mwezi wa kwanza kwa kile walichodai mabomba yalifunguliwa ili kutoa uchafu huo kama ambavyo mamlaka iliwataka. Baada ya malalamiko hayo, CPA Gilbert Kayange, ambaye ni mkurugenzi wa mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira Mbeya, akatoa ufafanuzi wa kilichotokea, ambapo mbali na kueleza hatua za haraka walizochukua kuhakikisha tukio hilo halitokei tena, lakini pia amewaomba radhi wananchi kwa jambo hilo na akaridhia kusamehe bili yote ya maji ya mwezi wa kwanza.
Naomba kwa sababu umekuja na wataalamu wako, ombi letu, na ndio tuliomba kwenye kikao kilichopita cha Jumamosi kwamba waje na waganga watupime, tumekunywa maji sisi watoto na wajukuu. Pana shule hapo pia watoto wamekunywa maji. Nyumbani nawaambia watoto pigeni mswaki kwa kutumia maji ya bomba yaliyochemshwa ya ndani, wao wanakimbilia bombani, wanaenda wanakinga bombani, wanakunywa. Tumeathirika.
Hawa watu wetu, hizo bili za maji ambazo tumeambiwa na bado hatujafungua maji, kwa sababu hatujathibitishiwa na EWURA kwamba tumieni maji, lakini hatutumii maji kwa kunywa tu. Kuna mambo mengi, maji ni uhai, kwenda chooni, akina mama ndio kabisa. Sasa katika hali hii tunashangaza, tunaomba leo tutoke utuambie tufungulie maji leo kwa muda wa masaa mangapi, kwa wiki ngapi, bili hizo ni za nani? Kuna watu wana nyumba zao wana lita 3,000 ndani ya matenki 5,000 wakamwage, nani analipa?
Idara ya maji walitukosea. Hilo ni kosa walifanya. Na kwa nini tunatuhumu idara ya maji? Kwa sababu wao ndo wateja wetu. Hivyo basi, naomba kwa kile walichokifanya na jitihada walizozifanya tangu jana au siku ya kwanza walipopata hiyo taarifa, watuhakikishie matengenezo yalete solution ya kudumu, kwa sababu hili tatizo tumelipata takriban kwa mara ya pili sasa, na ujenzi wa barabara unaendelea. Hatujui tena litakuja kujitokeza au la, isije ikaja kujitokeza wakasema tena ni kwa ajili ya ujenzi wa barabara. Kwa hiyo tunaomba kama wanatoa solution, watoe solution ya kudumu ambayo tuwe na uhakika kwa hili tatizo halitaturudia tena. Pia naomba, kwa sababu hili swala amesema limesababishwa na watu wa TANROADS kwa kuharibu miundombinu, tunaomba ushirikiano au mawasiliano kati ya sekta hizi tatu. Kuna TANROADS, idara ya maji na EWURA. Kwa pale TANROADS walivyoharibu, wangetoa taarifa, au wanapofanya kazi zao watu hao wote wanatakiwa wawepo, kwa sababu hapo kunakuwa na miundombinu. Kwa ni rahisi sana wao wakiwa yani kazi inaendelea na wao wakiwepo, tatizo linapotokea kuweza kulitatua kwa haraka kabla haijaleta madhara. Lingine ni kwamba nilikuwa naomba kama ikiwezekana tupate mikataba ya wazi inayotuhusianisha sisi, kwa sababu sisi tuhuma nzito, tuhuma kubwa tumewapa idara ya maji. Tupate mikataba ya wazi na tuhusianisha sisi walaji wa maji na idara ya maji. Ikiwa tunapata changamoto yoyote, watawajibika kwa kiasi gani na hatua zipi tunatakiwa tufate kwa ajili yao ikiwa tumeathirika na matatizo yetu yametokana na maji.
Na hapa mbele ya mkutano mkuu huu wa wakazi wa Lumbila, narudia tena kwa moyo wa dhati ya moyo wangu, ninawaomba radhi, mtusamee pale ambapo tumekosea na pale ambapo hatukufikia matarajio yenu baada ya tatizo kujitokeza. Tena niombe radhi kwa ujumla wake kwa niaba ya taasisi zote Ambazo tulitakiwa tuchukue majukumu ya kuhakikisha kwamba hili jambo alijitokezi, basi wote nawaombea radhi na ninaomba mtusamehe.
Je, mnisamehe?
La pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, hii la bili ambazo zinaenda sasa kutokana na yale maelekezo ambayo tuliwapa wananchi kwa maana ya kufungulia sasa maji ili yaendelee kusafishika na kuwa salama, kupitia kwenye kikao cha jana na kwenye kamati yenu mlioituma, sisi mamlaka ya maji tulisema kwamba bili ya mwezi unaohusikana na jambo hili yote tunaenda kuifuta na kuibeba kama serikali ili wananchi waendelee kupata nafuu wanapoendelea kutumia maji kwa maana ya kusafisha miundombinu ambayo imeathirika. Mheshimiwa
Ngoja kwanza. Unamaanisha kuanzia tarehe 1 mwezi wa kwanza mpaka tarehe 30 mwezi wa kwanza?
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sababu tukio hili limetokea kuanzia tarehe ya 19 na tuseme mpaka leo ndio hili jambo bado tunaendelea kulijadili na kuliwekea mwelekeo wa kulitatua. Kwa hiyo kuanzia tarehe 1 ya mwezi huu mpaka mwisho wa mwezi, maji yote yatakayotumika na yaliyotumika huko nyuma, bili yake tunaiondoa.
Mwenyekiti, tatizo lilitokea tarehe 21, tulipata taarifa, maabara yangu ilipata taarifa tarehe 21, na tarehe 21 hiyo wataalamu wangu wakaingia site kwa ajili ya kufuatilia ubora wa maji. Tarehe 22 tukaungana na EWURA kwa ajili ya kuhakiki ubora wa maji ukoje, tukaendelea mpaka jana. Baada ya kufanya uchunguzi kwenye haya maeneo ambayo tumeyapitia, naomba nitoe sasa taarifa ya ubora wa maji. Wananchi, naombeni mnisikilize kwamba mpaka kufikia jana vipimo vyetu vimeonyesha kwamba maji yetu yako safi na salama kwa maeneo tuliyoyapitia. Lakini naomba nitoe rai kwamba kuna baadhi ya nyumba ambazo hatukuzifikia kwa sababu wengine hawakuflash maji kwa kuhofia bili. Swala la bili limeshasemwa kwamba sasa kwa mwezi huu kuko free. Nitaomba sasa flashing iendelee kufanyika, na kama kutakuwa kuna aina yoyote ya harufu, naomba nitoe namba ya simu. Naombeni nitoe na mimi namba ya simu nipewe taarifa kwamba sehemu fulani tunaomba ufike haraka utupimie maji, tutakuja kupima maji bure. Sawa? Tutakuja kupima maji bure. Ila kwa sasa hivi maji ni safi na salama, na ikitokea nyumba yoyote ambayo ina changamoto, naomba nitoe namba za simu. Mko tayari?
Mbeya oye! Tumsikilize, tupokee namba za simu sasa.
Mko tayari?
Maana ndio utatuzi huu.
0767 588 782.
Kwa sababu hatujui madhara mengine ya muda mrefu ambao sisi tuna vipimo vyetu katika maabara zetu. Sisi tutafanya upimaji. Upimaji utafanyika katika, tuna maabara Iwambi, zahanati ya Iwambi, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya. Tuna maabara ya kituo cha afya Iyunga na sehemu za hospitali zetu zile kubwa. Tutatoa upimaji katika vituo hivi iwapo tu tumejiridhisha huyu mkazi ametoka Lumbila pamoja na Utulivu bure, na tutafanya hili zoezi la bure kwa siku 7. Kwa nini tunafanya siku 7 mheshimiwa? Ili kujua ule muda wa matazamio ya matarajio yale tunasema matatizo ya muda mrefu tunaweza kuanza kuyaona ndani ya siku 7. Mmenielewa wananchi? Kwa hiyo tutafanya vipimo katika maeneo hayo, zahanati ya Iwambi na zahanati na kituo cha afya Iyunga. Kwa sasa tutaanzisha kambi ambayo itakuwa Iwambi na madaktari na vipimo vyote.
Wao wataweka kambi, si ndivyo? Maji wana kampeni yao mtaa kwa mtaa, watakuja mtaa huu. Sasa mimi niwaombe wale wahusika wote, kwanza niwatake. Kila mnapokuja kwenye shughuli ya mtaa huu na mimi niwepo. Maanake kama sipo, kama sitakuwepo, nitatuma mwakilishi. Kuhakikisha lile swala la ukiwa haupo ofisi inalala halionekani. Mbeya oye! Tunalitibu kwa vitendo. Lakini la tatu, mtendaji huyu hapa nitampa namba yangu abandike pale, namba ya ofisi ya mkuu wa wilaya.
Jambo mkiwa mna wasiwasi, mmempa mtu taarifa amepata uoga, basi nitaarifuni na mimi. Mimi nimepata taarifa ya nyinyi mnalalamika kwamba mnasubiri watu hawaji. Lakini sikuwa na taarifa ya kikao. Yaani sikuwa na taarifa kwamba wananchi leo eneo fulani wanakutana muda fulani na watu fulani kwa ajili ya jambo fulani. Nilipata kwa baadhi ya wananchi wenye namba yangu. Hata tutaki kwenda hivyo. Natakiwa mnaweza kuwa na access na hizo ofisi zetu, kutoa taarifa, kutoa ushirikiano wa aina yoyote kwa ajili ya sisi tuendelee kuishi kwa ustawi. Na ndio sera ya serikali ya awamu ya sita. Mbeya oye! Na wale mtakaokuwa na mengine ambayo mnaona hapa mmeshindwa kusema, karibuni ofisini. Alhamisi ni siku ya kusikiliza kero. Kwa hiyo kama sijaja ziara huku, lakini ofisi ipo na tunawasikiliza.
Niwashukuru watu wa idara ya maji, mkurugenzi, pamoja na kujua kosa, lakini jana tulishinda naye mtaa Lumbila na wafanyakazi wake, tumezunguka nao mpaka saa 3 kupita kwenye majumba na kuhakiki lile swala ambalo tulikuwa limetuudhi sisi, na kweli tulichukia mkurugenzi, lakini tunakusamee na tumeshasamee, tunatamka kwa moyo mmoja. Karibuni wote na Mungu awabariki. Ninaahirisha kikao, basi siku nyingine tukutane tena kwa nguvu za Mungu. Asanteni.